Zari leo ametuthibitishia ukubwa lakini pia upendo alionao juu ya Diamond Platnumz na familia yake baada ya kuthubutu kuipeleka familia yake mpaka airport kwa ajili ya familia hiyo kuja kujumuika na wazazi ama mzazi wa upande wa pili.
Mm. Mm. Mhm.
Tukiachana na Zari kama Zari, namzungumzia baba wa watoto wake.
Mm. Mm.
By the way, nadhani kuna video ambayo unaitazama kupitia hii video ambayo Chucks amenipa dakika chache zilizopita, nadhani pia tunaitazama wote.
Ndio.
Nini unakiona Chucks kwenye hii video?
Kwenye hii video bana, naona upendo wa mama kwanza na watoto, alafu upendo wa wazazi wote wawili kwa pamoja, yaani kwamba haijalishi kwamba hawako pamoja kiasi gani au hawajaonana kwa muda mrefu kwa muda gani na nini, ila kwamba Diamond akiwahitaji watoto wake kuwaona kwa muda wote ule awi mgumu, anapata nafasi ya kuwaona kama unavyoona katika hiyo video kwamba inaonekana hata before ya sikukuu alikuwa ashaambia bana, mimi nataka watoto nile nao sikukuu, si ndio?
Zari hawi mgumu. Yeah, sure.
Kwa hiyo Zari akachukua alikurupukiwe.
Yeah, halikurupukiwi.
Zari akachukua jukumu la kwenda kuwapeleka watoto airport. Watoto kafika na tumewaona watoto wetu wameshafika bana Bongo.
Yeah, sure. Diamond Platnumz alishare na sisi video. By the way, kwenye hii video ambayo mnaitazama nadhani pia mnaona tumelazimika kuweka video zote mbili.
Mm. Mhm.
Kuna hii ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na watoto ndani ya gari na wakiwa wanaenjoy pamoja.
Mhm.
Halafu kuna hii ambayo inamuonyesha Zari akiwa anawasindikiza watoto. Ukitazama vizuri Zari wakati anawasindikiza watoto hakuwa na majonzi, alikuwa na furaha tu.
Mm. Mm. Alikuwa na furaha kabisa na alikuwa anagonga tano pale.
Alikuwa anaamini, yes, kama ulikuwepo, nitaka nizungumzie hilo.
Ehe. Alikuwa anagonga tano pale.
Alikuwa anawapa tano kuonesha kwamba alikuwa anajua watoto wanaenda sehemu salama.
Eh. Kabisa kabisa.
Na of course pia yeye mwenyewe ndo ambaye alikuwa anawapeleka. Tunaona gari anayoiendesha pia.
Mm. Sio mchezo kaka.
Zari kwenye magari naye pia yupo.
Yuko vizuri.
Yeah, yuko vizuri kwa sababu nimejaribu kutazama gari ambazo anazo Zari kutumia akaunti yake ya Instagram tu.
Mm. Mm.
Ukitazama haraka haraka utagundua kwamba ana magari mengi ambayo wana has_billion hawayaoni kwa sasa, lakini kwenye akaunti ya Zari gari ni nyingi.
Mm. Mengi sana. Mm. Mm. Nyingi. Na kama unakumbuka mume wake yule ambaye alifariki mwaka juzi, Ivan, alimwachia, nafikiri mali zipo bado, magari ni mengi sana.
Miongoni mwa Ivan. Yeah. Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo nafikiri kwa upande huo magari Zari tumwache.
Labda tu niwapitisha wana has_billion kwenye baadhi ya gari ambazo zinamilikiwa na Zari ambazo unaweza kawa hawafahamu.
Mm. Mhm.
Zari anamiliki Range Rover ambayo imeandikwa Zari kama Zari.
Mhm. Mm.
Zari anamiliki gari aina ya Mercedes Benz moja ya kisasa sana.
Mhm. Mm.
Lakini pia Zari anamiliki gari moja ambayo watu wengi huwa wanaipenda.
Mm.
Moja kati ya gari za kifahari, G-Wagon, gari ya ndoto za my brother Chucks.
G-Wagon. Mm. Kabisa.
Moja kati ya gari ambazo pia wasanii wengi sana Bongo wanazipenda.
Mm.
Lakini pia gari anamiliki gari zaidi ya moja zenye mfumo wa aina ya Range. Kama ulishatazama kuna Range black fulani hivi, kuna Range white.
Mm. Yeah. Mm. Kuna white.
Yes, ana Range fulani pia inataka kuwa kama orange.
Mm.
Ana gari nyingi sana Zari.
Yaani kwa ufupi Zari kwake upande wa range sio tatizo.
Upande wa magari aina ya Range sio tatizo.
Sio tatizo, sio tatizo.
Wakati Dar es Salaam kuna wasanii
Bongo hapa watu wakimiliki range, sio mchezo kaka.
ndo zimeanza. Yeah, ndo zimeanza. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivimiliki sana.
Mm.
By the way, Zari yuko kwenye mahusiano sasa hivi.
Yupo kwenye mahusiano. Tatizo sasa Zari nashindwa kumuelewa. Yaani unaweza kumuona leo yupo kwenye mahusiano haya, usitarajie kesho asubuhi unaamka asubuhi unakuta kaposti kwenye mahusiano mengine.
Yuko kwenye mahusiano mengine. Sasa hivi amedumu na yule kijana sasa hivi.
Mm, amedumu naye.
At least kidogo amedumu naye. Maana kuna hapa katikati aliweza kushare na sisi
Amedumu naye. Mm.
naweza kusema not mababy baba, ni vijana wadogo wadogo.
Mm. Mhm.
Kuna yule ambaye alikuwa anamuita tulikuja kusikia King Bai. Kama ulisikia hilo jina lilienda viral sana.
King bye. Ndio ndio.
Ni moja kati ya watu ambao alisikika pia.
Kweli.
Lakini pia tulikuja tukaona pia huyu mpya na kuna mwingine tena kutokea Uganda.
Mm. Kuna mwingine tena. Mm.
Mambo yamekuwa ni mengi. Unahisi kwa nini Zari anabadilisha sana wanaume?
Mengi sana. Nafikiri anatafuta yule mtu ambaye anahisi atakuwa sahihi kwake.
Mtu sahihi.
Mtu sahihi kwake, sababu unajua vijana wengi anajua kwamba mimi niko na Zari hapa, yani kila kitu, magari nini, wanajiweka.
Wanajiweka.
Kwa hiyo anafikiri anatafuta yule mtu ambaye ameshamaliza ujana pia, ambao atakuwa naye kama familia sasa.
Watengeneze maisha.
Ukiacha vijana hawa, kwa sababu vijana wakishajua kwamba Zari pale mchuzi upo, kila kitu kipo, magari ndo kama hivyo.
Ehe.
Yani kila siku baby busy twende club na nini.
Manazbilion namwangalia, natamani siku moja tujaliwe kuwa na cameras nyingi sana hapa ili muwe mnatutazama live.
Ah. Mhm.
Najaribu kusikiliza hii story anayoizungumza my brother hapa anavyofurahia.
Tunawajua vijana.
Brother, ukikaa pale.
Mm. Sasa hayo ni majaliwa.
Mimi kiukweli tayari nipo kwenye mahusiano and I have who loves me a lot.
Okay. Mm, yeah.
Kwa hiyo Zari ana nafasi kwangu.
Ni kweli mwenyewe nipo katika wapenzi Kitu haba.
Kaka.
Kwa nafikiri Zari kidogo ataniacha.
Moja ya vitu ambavyo nimevipenda ni Diamond Platnumz, namna ambavyo amewapokea watoto na kuwaweka nyumbani. Halafu kuna video ambayo Mwana has_billion, sijui kama umeitazama vizuri kupitia hii, inamuonesha Diamond akiwa anacheza na mtoto wake.
Yeah. Diamond akicheza game pale, akicheza PS sebleni. Yaani ni love kubwa sana hii. Nafikiri kwa wana has_billion hiyo video ambayo mnaiona hapo kwamba unaweza kuona kwamba kwa upande wote watoto wanaipata love ya wazazi, si ndio?
Yeah, wanaenjoy uwepo wa wazazi wao.
Wanaenjoy. Sio kwamba wako mbali basi ile love ya baba wanaikosa, hapana. Wakija huku pia kuna ile love ambayo baba anawapa, wakienda nyumbani kule ndo kama kawaida tunavyoona vile.
Mama kama mama siku zote kwenye maisha.
Mama kama mama ya ha. Ehe.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa natazama kwenye hii video ni namna ambavyo Diamond anacheza na huyu mtoto. Unahisi Diamond anaweza kufungwa na huyu mtoto ama alikuwa anamruhusu tu mtoto aenjoy moment
Hapo kama baba sasa inabidi utumie nafasi ya ubaba, umpe kijana kidogo nafasi ashinde, kwa sababu ukiona ashinde kila muda ataona baba naye mbona anakaba sana.
ashinde? Ya, inakuwa pia haileti ile furaha anayoitaka. Sasa mtoto akikushinda mara nyingi kuna kafuraha fulani anakapata, alafu mnaenjoy wote kwa pamoja. Yaani haiwi tena furaha ya mtoto, inakuwa furaha ya nyie.
Ya kabisa.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda pia. Nimemwona Tifa kwa mbali.
Tifa yuko pale sebleni.
Tifa ameshaondoka, amesinzia, yuko South Africa kiroho.
Kiroho.
Maana amesinzia hapo.
Ehe.
Yeah, ni moja kati ya watu ambao pia nadhani vipenzi wazuri wa Diamond Platnumz.
Lakini pia kipenzi cha mama Dangote anampenda sana Tifa.
Mama Dangote pia. Yeah, sure. Kwa nini wanaume wanapenda sana watoto wa kike? Watoto wao wa kike.
Na iko pia hivyo hata kwa watoto wa kike wanapenda sana wazazi wa kiume.
Baba zao watoto wa kike
Ehe, ni wachache sana ambao unakuta mtoto wa kike anampenda mama. Unakuta wengi watoto wa kike wanapenda baba.
wanapenda baba.
Ehe.
Psychologically nadhani imekaa hivyo eh. Wewe unamkubali nani kati ya mzee Mshua pamoja na mama?
Mi wote tu.
Lazima kuna moja kaka.
Lakini kwa kuwa hivyo okay.
Kuna moja pale amekaa zaidi.
Yeah.
Ya nini sasa?
Yaani kwa kuwa imeshatokea hivyo mama mia sha rest kitambo.
Okay.
Okay, kwa mimi nimekuja na malezi ya baba sana.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema.
Ehe.
Okay, lakini kwa sisi ambao tunaishi na wazazi mara nyingi mama kwa mtoto wa kiume huaga ndo kila kitu kwa mtoto wa kiume.
Kweli.
Lakini kama nilivyosema pia kwa mtoto wa kike baba nadhani ndo kila kitu.
Ndio kila kitu.
Psychologically imekaa hivyo.
Yeah.
Ulishawahi kufikia hatua ukagundua kwamba kuna time mzazi akimpenda mtoto sana anafanya watoto wengine wahisi wivu?
Yeah, ni kweli. Ni kweli hiyo iko hivyo. Kwa mfano ukikuta familia ya watoto ambao wanaanzia labda 4 au 5, alafu baba kuna mtoto tu mmoja ambaye muda mwingi yuko naye.
Yeah. Anamkubali zaidi.
Ehe, hapo kuna lazima watoto wengine wataona hivi kwamba baba mbona muda wote yuko na fulani.
Yeah, inafikia hatua pia wakati kama huu wa sisi Waislamu tunaosherehekea sikukuu ya Idi tunakuwa tunamtuma, nenda kwa mzee bwana, fanya jambo.
Kwa sababu anajua hapa mtoto wangu akienda pale mambo yanakaa sawa, lazima atatoka na kitu chochote pale.
Hatuelewi. Mambo yanakaa sawa. Yeah, mambo yanakaa sawa.
Ehe.
Yetu ni kazi moja tu ya kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na kila update ambayo tunakuwa tumeipokea. Tunafanya hivyo of course masaa 24 kuwasogeza na kuwaweka karibia na habari ambazo zinakuwa zimetufikia.
True say.
Leo tulikuwa na hii ya Diamond, Zari, watoto, Idi Mbaraki kwa Waislamu wote pia tukiwa tunasherehekea kama hivi.
Eid Mubarak.
Endelea kuwasemea HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo tutasogeza hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.